Eti leo atokezee mtu aseme mimi natamani ushoga. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi. We mwanamume mzima we, manake ushoga dili siku hizi eh? Wanapewa vile vigari vidogo vidogo, wengine kuna vigari vile vidogo vidogo milioni 5, 6. Sasa kile ndio mtu anapewa kile, utamwona kama kidume kweli kijana, utamwona kumbe anaendesha, alafu na yeye anaendeshwa. Imekuwa gari mbili, yeye anaendesha ile, akitoka pale akiacha ile anaendeshwa yeye. Ni hatari. Dhambi hii imekuwa kubwa, na katika mahesabu juzi tumesikia katika redio mahesabu ya wanaume walioharibika kuwa mashoga, basi katika Tanzania bara tu, visiwani haikutajwa hiyo, nimesikia mwenyewe. Tanzania bara, Dar es Salaam inaongoza kwa watu kubomolewa madirisha, madirisha ya wazi, nyumba zenyewe za ghorofa, alafu madirisha yenyewe hayana nondo, wakati wote mtu anaweza kudondoka chini. Madirisha hayana nondo, alafu nyumba ya ghorofa. Sasa nisikilizie habari nzito hii, ndo hali sasa hivi Dar es Salaam imeharibika. Wenyewe wamesema tathmini ya kwamba madirisha yaliokuwa wazi kwa vijana wa kiume ni hatari. Madirisha yote ya wazi. Usibabaike mtu kwambia ondoka hapo, kumbe si hafai. Asikutishe kwa mdomo. Sasa maana wengine wanatisha kwa mdomo, olo nitakufanyia sasa hivi, wakati ashafanyiwa. Nitakufanyia ukiona sasa hivi. Chanifahamu sio? Mimi hapa nilipo niko njui. Kweli uko njui, ushakunywa kweli. Umekunywa pombe hazitambulikani. Sasa baada ya pombe ya maji, sasa watu wanakunywa na pombe nyingine. Balaa mtindo mmoja. Dar es Salaam inaongoza, halafu wanasema inafuatia Tanga. Wakataja na mji mmoja Kigoma na Mwanza. Ni miji hatari sana. Haya yote yanasababika na nini? Haya yote yanasababishwa na kwamba watu wameacha akhlaki nzuri ambazo walizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ni kigezo kizuri, ni mrembo aliyeleta urembo wa kujipamba. Watu waanzie kujipamba ndani ya dunia yao, katika amali zao zipambwe, wafikie hali mpaka wafikie ndani ya janna. Watu wanakufa wananukia, subhanallah, ule mchanga wao unanukia. Nafasi hii ipo ya kuwa unakufa mpaka sasa hivi mchanga ukifukiwa bado watu wanasikia manukato. Subhanallah, watu wanasikia manukato. Leo iko wapi nafasi kama hiyo? Unakufa wewe na mimi, unacheka. Hilo ndo gumu sasa hivi, kwamba mtu anakufa anacheka. Ndio kama tunavyosema kwamba wengine sasa wanakufa katika hali mbaya. Je, leo kijana uliokuwa umekata kiduku anakuja malkul mauti, unakufa una nywele za kiduku, kwa sababu hata hizo hatukupunguzi hivyo sie, unakwenda na ushahidi na kiduku chako, wala usije ukatafuta babu yako ukamnong'oneza, bwana mzee, kama nitakuja kufa nifanyie kidogo nyonyo nimalizie, maana ni mtihani kwenda hivi. Tunakupeleka hivyo hivyo habithi mmoja, ukaonane na Mwenyezi Mungu na kiduku chako, unafufuliwa na kiduku hivi na kiduku. Kwa vile kule utakuwa huna nguo, maana wale wakishakuwa na nguo wakishaivua hiyo hutoa kibuno namna hiyo, halafu kiduku kwa akenda unamwona mtoto. Basi kuna mijitu itakuwa ina kiduku, halafu huku akiwa uchi wanakimbia wako hivi. Vile vile waliokuwa wakiyafanya duniani, vile vile yale yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Hali hii jamani, basi unakuta mwanamama akaweka mguu hivi. Sijaimaliza ile sentence nayo, msije mkafikiri nimesahau. Kama kawaida kaweka mguu wake huu na kikuku chake hapo. Basi kijana anakwenda pale, anamchezea mama wa kike, anachezewa na yeye ndo anasafishwa nyayo, kuna brush maalum. Kijana kashughulika, ndo kazi, kaona ajira hiyo, sijiajirini wenyewe.
Ndio hiyo sasa ajira, kusugua miguu ya wanawake, alafu wanasema wanawake tunadhalilishwa. Hebu tizama, nukudhalilisheni nani? Si mnajidhalilisha wenyewe. Kila wakati ndani ya magazeti tunanyanyaswa, tunadhalilishwa. Na huku kijana huyo kamwekea stuli na mwanamke huyo kavaa kisketi mpaka hapa. Kwa hivyo kijana anapata kuona nyayo na anapata kuona nyayo, anasugua tu, anasugua nyayo nyekundu. Akiona nyayo nyekundu anazidisha, maana anaona hili nyekundu nyayo na huko anaona na kule kiki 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 kiki. Kwani si nimeshamaliza? Bado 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 bado. Unajua humu unakuwa nini? Ah, sinavaa vile viatu vya mpira vinakuwa vinafanya kama vishimo shimo kitu. Kwani vyote nguto hivi? Ondoa ondoa ondoa. Kijana anapaka mafuta yake ya uongo uongo, sijui na dawa zile. Imebakia kupeleka mkono tu basi. Kilichobakia. Halafu haya yote eti ndio ambwa wamejiajiri wenyewe, biashara hii yote halali. Halafu watu wanataka kutokomeza ukahaba. Haya lazima yaondoke, ndo ukahaba utaondoka, kwa sababu hii ni dalili ya kwamba hata akija mgeni ndani ya nchi anajua kwamba nchi hii hakuna kinachofanywa. Basi baadhi ya wanawake kazi yao kufanya ngono, baadhi ya wanawake kazi yao kuuza ngono. Kiingia tu mgeni akiona hali ile tu moja kwa moja, hususan kama anatoka na yeye kwenye mambo hayo, anasema ngapi, anauza kwa ngapi huyu, anauza kwa ngapi? Halafu mtu aseme anadhalilishwa, anaulizwa mtu anauza kwa ngapi? Ni hatari kweli kweli. Halafu yakitolewa mawaidha, matusi bwana, anawakashifu wanawake. Mie nosema kwa maneno ndo mmekuwa mbaya na mambo yanaonekana live. Unajua ni tunapojitahidi kuzungumza kuna watu hawataki haya yaondoke. Zanzibar tumejitahidi kusema sana, hususan tukawakemea na baadhi ya dada zetu na baadhi ya mambo na baba zetu, ndugu zetu, kaka zetu, wengine wakafika kusema na yeye anayafanya yote yale anayosema anayafanya, mie jini. Lakini ndivyo ilivyo, ukifanya habari hizi za Mwenyezi Mungu, kubali mambo ya kufike, baadaye utakwenda kuona ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nikawaambia basi katika ile kuzwa tunaambizana ili tujirekebishe. Hakuna aliyekuwa safi. Mimi ninazungumza pengine sijijui hali yangu mbaya, na ndio maana nikawa ninajitahidi nizungumze angalau na mimi niweze kuingia katika hali ya kujisafisha, niwe katika hali ya uzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanya tutakuwa wazuri, tutakuwa na sisi wasafi. Tofauti na leo vijana wanaandika wasafi wasafi, kumbe si wasafi, ndio wachafu hao. Unakuta masaluni wanajiandika maskani wasafi natural, sijui wasafi poa, sijui wasafi nini. Kiroho safi. Nenda hapo unapoandikiwa kiroho safi utizame. Watoto wale wote washawekwa ujauzito maskani ya kiroho safi. Hiyo maskani ya kiroho safi washawapa watoto watu ujauzito, na wengine washatolewa ujauzito. Kiroho safi hicho. Basi katika kule kuongea ongea, basi wasema huyo bwana shehe, wengine tena wengine watu wazima, shehe huyo ana matusi, ana kashfa. Naona sasa hivi anajidhihirisha. Zanzibar sasa hivi katika Afrika Mashariki nayo inaongozwa kwa kuharibiwa watoto, tena nao kwa vile vile kwa kuharibiwa upande wa madirishani. Hivyo vidirisha vidogo vidogo, vile vidirisha vidogo watu washakuwa wanaving'oa. Si vidirisha vidogo vidogo vile, watu wanasema hapa hapa panatufaa. Washaving'oa vidirisha vya watoto wa shule. Kobo havina waya, havina nondo, havina chochote. Watoto wa shule vidirisha viwazi. Sasa ndo wanayakumbuka yale maneno yetu. Wengine hubakia kuona haya, Sheikh Nyundo alisema hapa, akaambiwa sijui anatukana, kwani yule huwa anasema ukweli, lakini tena huwa kazidi. Wapi? Lakini sasa yanaonekana kweli. Juzi sio tunaambiwa tunatukana, lakini kwenye dini ikifikia pahala tena ndo najitahidi, si mmesikia hivyo, naficha ficha maneno mengine, hakuna jambo hata moja nilolitaja likawa wazi wazi. Hawataki watu, ujumbe wa Mungu ufike. Lakini utafika, wakitaka ushafika, wasitake unafika, na utaendelea kufika, na nusura ya Mwenyezi Mungu itatujia inshallah. Allahu akbar. Ha. Basi juzi nimekaa nasikia mtangazaji na yeye akashindwa kujizuia, kama mimi natukana na wao wanatukana tena, wao wamezidi. Sasa alisemaje? Ndio kwenye taarifa ile matukio, mtoto mdogo wa miaka 6 kachezewa mpaka kazimia. Kuchezea nini? Tuseme kachezewa kama TV, kachezewa vipi? Na neno kuchezea ni matusi kwa mtoto wa kike, na hata mtoto wa kiume akichezewa pasipohusika pia matusi. Mtoto mdogo wa kike kachezewa mpaka kazimia. Kuchezewa mnakujua jamani? Eti mtu achezewe mpaka azimie. He! Tena mtoto mdogo ana miaka 6 kachezewa mpaka kazimia, tena na ndugu yake baba yake. Hatari ilikuwa kubwa. Na halafu wakazungumza chengine kilichokuwa sentence imeanza, kachezewa mpaka kazimia. Wakaendelea wakasema na kapata michubuko mdomoni, kala jimbi au vipi? Kala jimbi, maana kuna wale majimbi yanachuna yale viazi vile mnavijua vile, kuna viazi fulani vinachuna chuna na ambaye anaitwa viazi majimbi. Je, kala jimbi huyo atakajichuna au katia pande la mawe? Kaweka pande la mawe? Hapana kijana. Alafu anasema akamwagia maji ya sharubati mdomoni, lakini imebidi waseme, wakasema akamwagia ute ndani ya mdomo wake, na huku akamharibu michubuko mdomoni, na huku akamchezea mpaka akazimia. Hatari iliyokuweko ndo hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na dhambi kama hizi. Haya yote yanatokea baada ya kwamba watu kila wakiyakemea wanafanya maskhara, pamoja na uigizaji wa CD. Kuna CD ambazo zinatafsiriwa kwa Kihindi, ambazo zimeektiwa kwa Kihindi lakini zinatafsiriwa kwa Kiswahili. Zinaisheria CD hizo mapenzi. Hawamalizi watu, utaona tayari wanapeana mapenzi na watoto wadogo wanatizama, na zinauzwa rahisi 1500. Uza kanda ya CD haitoki ya mawaidha. Hawanunui watu wazima wala watoto wadogo. Na wakati ndio ilikuwa na akinunua mtu mara anakwambia ile ishapitwa na wakati. Bwana ustazi hujatoa mpya. Na hizo ninazokwambia ni siku zote hazitoki mpya, ziko zile zile nyanga nyanga. Mtu anairejea hiyo kwa hiyo kere pere meribeji meribeji, anasema anamtaka lakini yeye hataki. Ninatokezea jitu na tafsiri hata kama sivyo, mradi wende kule kule. Pare pekeje pekeje. Anasema yeye ndo kwanza akuone, hajawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Ndo ndani ya majumba filamu ndo zilokuweko hizo sasa. Na vijana wa shule wananunua filamu hizo. Hatujasikia kwamba wizara yoyote na mashaka, hatujatulia katika ibada kikweli kweli. Halafu Mungu akuchagua uingie peponi tu. Lazima kuwe na jambo, uwe muhsin. Mwenyezi Mungu atujalie au uwe taqi, uwe mcha Mungu, taqi, uwe mcha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Hizo ndo nafasi, uwe mu'min, uwe muumini wa kweli, yule muumini ambaye atakuwa yuko sawa sawa. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia leo, hali ilivyokuwa mbaya, watu wanavyozubaika. Leo watu wanajipamba kwa hali mbalimbali, na Mwenyezi Mungu alipotupamba kwa ajili ya dini, basi ndani ya dini kaweka vigawanyo. Swala itakupamba vipi? Funga itakupamba vipi? Zaka itakupamba vipi? Namna hiyo kusoma Qur'ani itakupamba vipi? Kila ibada ina mapambo yake. Ukikamata swala inakwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ishakupamba, ishakutoa katika mambo machafu na yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Tayari swala ishakupeleka kwenye tabia njema.
Pambo hilo ushapambwa hapo, usije ukafikiria pambo labda ukakuta labda kama leo vijana wanajiweka nywele zao black hair, ile unamkuta kijana nywele nyeusi kajiweka black hair, hapa kaacha nywele kama upanga wa jogoo. Kijana unamuona ati ndo anajiona yeye kapasi vizuri, kastarehe, halafu kashusha suruali. Nimemkuta mtu kashusha suruali imo magotini, maana yeye sio yuko hapa mle ndani kavaa suruali nyingine, lakini ile inakusudiwa iko hapa magotini, ile inakusudiwa. Halafu ndo hao vijana hao wanaopiga debe ya daladala. Haya inakwenda cha ng'ombe yo, cha ng'ombe, suruali imo humu, cha ng'ombe utafika. Mpiga debe huyo, hiyo suruali imo humu, wewe cha ng'ombe utafika. Cha ng'ombe yo, ingia cha ng'ombe, cha ng'ombe, na huko anasinzia kijana. Cha ng'ombe yo, cha ng'ombe, ye mwenyewe cha ng'ombe, cha mbuzi, cha paka, cha jibwa, yeye hajitambui, kakosa mapambo kijana. Na leo ndo vijana tulionao baadhi yao, wengine wanafuga kucha. Ukimuuliza nani, yani hii zari, eti kufuga kucha zari, zari hii zari, ukosefu wa akili. Zari gani? Zari hii unajua hiyo wakati mwingine inaleta madili. Madili gani inaleta? Madili gani? Mtoto wa kiume anafuga makuche, mtoto wa kike anafuga makuche. Leo unamkuta mtoto wa kike eti anachukuliwa na vijana wanaona kwamba ndo mwanamke mrembo, mwanamke amejipamba, mwanamke ana sifa zake, watu wanampapatikia. Kakaa kitako, kaweka miguu, kanyoosha mtoto wa kike, halafu hapa kavaa cheni ambayo inaitwa nini hiyo? Hiyo inaitwa kikuku. Kavaa cheni ya mguu inaitwa kikuku. Na siku hizi sio cheni tu, kuna mpaka baada ya pete za vidole vya mikono, sasa kuna pete ya vidole vya mguuni. Mwanamke ukimwona kavaa pete vidole mguuni, hata kama mkeo, ujue hilo jambazi. Hamjatosheka ninavyosema uongo? Ukimwona mwanamke kavaa pete za miguuni, huyo jambazi. Haya mapambo kwa kuvaa pete za miguuni bado, haya si mapambo haya. Pete za miguuni, wewe ujue jambazi, tapeli hilo jana jike. Na mtu anasema si urembo tu bwana, ananipambia mke wangu. Hii ni mitindo ya wahuni. Kikuku mwanamke akivaa nje, mwanamke huyo muhuni. Tunasema mapema, mwanamke utomwona kavaa kikuku nje, muhuni. Kikuku ndani unavaa bwana. Mwanamke kikuku ndani avae kabisa. Na mashehe asame mie kwanza hey. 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 Kikuku kiwemo ndani kwako. Kwa mie hakiwa hata kutafuta mtama, nitakiletea hata gunia. Mkione kikuku kimo hivi, mkatafute maskani. Eti mtu kashatiliwa kikuku, eti nakwenda maskani natoa maji kuliko. Bwana ngapi ngapi? Ngapi ngapi huku, wakati huku draw huku nyumbani hakuna kitu. Rudi nyumbani wewe. Kikuku kinataka mtama kile, ukakipe mtama. Ala, pumbavu mkubwa. Mwanamume mzima unategemewa. Mwanamke kashajipamba kajiwekea kikuku, halafu siku hizi kakuwekea na rangi za midomo ambazo zinamalizikia ofisini wengine. We mwanamke wa Kiislamu, rangi ya mdomo ofisini, akiulizwa asema tunapewa share, tunapewa share kujipamba. Mwanamke akijipamba sana anatoka katika modi. Kisema hivyo mshafahamu, anatoka katika modi. Na hususan akijipamba pasina sababu. Leo mtu mumewe hayupo eti ndani anajipamba. Ala! Sasa unampambia nani jini? Unampambia nani jini? Mume hayupo unajipamba nini wewe? Mwanamke mume hayupo, acha kujipamba. Punguza vitu vingine. Kuna vikuku, sawa? Kuna na nini? Kuna mkanda wa risasi. Allahu akbar. Vitu vinakwenda kwa, na hivi vyote vimepatikana kwenye dini. Ndoa ndo inapokuwa tamu namna hii, mwanamke anaambiwa ajipambe ndani ya dini, ampambie mumewe kikuku, mkanda wa risasi. Mkanda wa risasi umewahi kumuona eh?
Kwenye ile michezo ile, wakati mwingine vijana wanatizama iliyokuwa haina maana, lakini nakwambia haraka upate ujue tu mkanda wa risasi. Unamkuta wakati mwingine John Rambo akajizonga nao hapa, alafu kakamata mtutu hivi. Mwenyezi Mungu unajua kuumba, si masahara. Mwenyezi Mungu unajua kupamba. Mwenyezi Mungu sisi cha kukupa waja wako hatuna isipokuwa shukurani, na inshallah Mwenyezi Mungu utulipe shukurani zetu, utulindie amali.